أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أعذنا من عذاب النار. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: فخرج منها خائفا يترقب، قال رب نجني من القوم الظالمين. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون، ووجد من دونهم امرأتين تذودان، قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل، فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. Ndugu zangu Waislam, kwa hakika tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliyetukutanisha tena katika kuendeleza darsa hizi ambazo zaielezea tabia moja miongoni mwa tabia za Qur'ani kila siku. Na kama tunavyosema kuwa lengo la kujaribu kuziangalia tabia hizi za Qur'an ni kwa sababu tuzijue tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na aya tulizotanguliza kuzisoma leo ziliyoko katika Suratul Qasas kuanzia aya ya 21 mpaka aya ya 24, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anatuzungumzia katika aya hizi kwa kutukumbusha yaliyomtokea Nabii Musa alayhi salam. Na kama ilivyo maarufu Kwamba Nabii Musa alayhi salam alilelewa na Firaun. Hii haina shaka ndani yake. Na kama ilivyo maarufu kwamba Nabii Musa alayhi salam kuna kipindi ilimbidi nyumba ya Firaun aihame, ilimbidi akimbie katika mji wa Misri kwa sababu ya yale yaliyokuwa yametokea yaliyoelezewa na Qur'an, kwamba Nabii Musa alayhi afdalu salati wassalam alipokuwa yuwatembea njiani katika mji wa Misri, ghafla akamuona mmoja katika watu wa kabila lake yeye Nabii Musa, Bani Israil, yuwapigana na mmoja wa watu wa kabila la Firaun la Kikibti. Huyu mmoja ambaye ni kabila la Nabii Musa hamuwezi yule ambaye ni kabila la Firaun. Kwa kuwa hamuwezi, akawa yuwapiga ukelele wa kutaka Nabii Musa aje amuokoe, kama Qur'ani inavyotuthibitishia, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi, akataka kuokolewa na Nabii Musa. Nabii Musa akifika akampiga kofi yule mtu katika upande wa Firaun, ikawa ndiyo sababu ya kuondoka ulimwenguni kwenda mbele za haki. Fawakazahu Musa faqadha alayhi, kofi moja akaanguka chini tayari akafariki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea baada ya huyu bwana kufa, ikawa watu wa Firauni wanataka kujua nani aliyemuua, na zile habari zikatoka mpaka zikafika kwamba aliyemuua na yule bwana ni Nabii Musa alayhi salam. Hapo mmoja katika wale wenye ikhlas na mapenzi kwa Nabii Musa alipokutana na Nabii Musa akamuhusia akimwambia, innal malaa ya'tamiruna bika liyaktuluk, watu wanapanga kukuua wewe. Fakhruj inni laka minan nasihin, toka hapa mjini, mimi nakupa nasaha, wewe watafuta kumalizwa. Nabii Musa akajiona hana namna, ameshagundulika kuwa yeye ndiyo sababu cha kifo cha yule bwana, yeye ndiyo sababu ya yule bwana kuondoka ulimwenguni, ikambidi akimbie, hajui yuenda wapi. Sasa hapa ndio tuingia katika aya ambazo tumetanguliza kuzisoma. Fakharaja minha khaifan yataraqabu, Nabii Allah Musa akatoka hali ya kuwa na uoga, yuangalia huku na huku asije akaonekana, huku amuomba Mwenyezi Mungu dua akimwambia rabbi najini minal qaumi dhalimin. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akamjaalia Nabii Allah Musa ashike njia ya kuelekea sehemu za Madian. Hana chochote, hana nguo alizobeba, hana chochote alichobeba mkononi kama maandalizi ya msafiri. Ni yeye tu, kwa sababu alitoka bila kutarajia kwamba atatoka yeye. Amefuata njia, njia zimempeleka paka Madiana, na hapo Qur'ani yatuambia walamma warada maa Madian. Nabii Allah Musa alipofika sehemu ya Madiana, katika maji ambayo watu hupeleka wanyama wao kwenda kunywa maji, ni kama kisima, watu wanakwenda pale wanavutia wanyama wao wanwe maji. Nabii Musa akifika hapo, wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun, alipata umma wa watu. Umma manake watu wengi, aliwapata wako pale wananusha wanyama wao maji. Akiangalia kando na hajijui yuko mji gani, wawajada min dunihim imraataini tadhudan, upande mwingine akaona wanawake wawili wanawazuia wanyama wao wasende kunywa maji. Yaani wamekuja na wanyama wawanushe maji, halafu wawazuia wasiende kunywa maji. Sasa Nabii Musa kile kitendo kikamstajabisha. Hawa wamekuja hapa na wanyama wawanushe maji, halafu wawazuia wasinwe maji. Akawauliza wale wanawake, ma khatbukuma, muna nini nyinyi? Na al-khatbu huulizwa katika jambo zito. Khatbu manake ni msiba. Khatbu manake ni jambo ambalo kubwa limekushukia.
Ni kana kwamba Nabii Musa kuona wale wanawake wawili katika hali ile, ni kana kwamba wale wanawake wana msiba uliowafikia ndo wanawazuia wanyama, ndo wakatumia lugha ma khatbukuma. Wale wanawake wakamjibu la nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir, sisi hatuwezi kupeleka wanyama wetu wakanwe pale mpaka wale wote wamalize waondoke, na sababu iliyotufikia sisi kufanya hivi, baba yetu ni mtu mzima maskini, hana uwezo wa kutoka yeye aje awanushe wanyama yeye. Ile sababu akaipata. Basi hapo Nabii Allahi Musa, Qur'ani yatuambia fasaqa lahuma, akachukua wale wanyama akawaleta katika huo umma wa watu, akawanoshea wale wanawake maji. Thumma tawalla ila dhilli, akaenda katika kivuli cha mti akamwomba Mwenyezi Mungu dua akimwambia rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ya Rabbi nimeatenda haya lakini mimi ni mhitaji, nimeatenda haya lakini mimi ya Rabbi nahitajia wa kunisaidia, basi kama kuna kheri utaniteremshia ya Rabbi, mimi naihitajia kheri hiyo. Kamwomba Mwenyezi Mungu dua akiwa chini ya kivuli cha mti. Sasa ndugu zangu Waislamu, aya hizi tulizotanguliza kuzisoma na kujaribu kuzielezea ndio muondoko wetu kamili wa maudhui yetu ya leo, kwamba Nabii Allahi Musa alayhi salam alipowaona wanawake wako katika hali ya uhitaji, wako katika hali ya kutafuta msaada, alionyesha kitu kinachoitwa murua, kitu kinachoitwa murua, yani ubinadamu. Nabii Allahi Musa alayhi salam aliwaambia wale wanawake, mimi nitawanoshea maji. Hawajui, hawatambui, hawafahamu, na alikuwa na uwezo wa kuambia mimi nina shida, nikiwachotea maji nilipeni, lakini hata aliwachotea maji akawanoshea wanyama wao wote, kisha akawaambia nendeni, akaketi chini ya kivuli. Na hata ukisoma riwayat zinaonesha kwamba Nabii Allah Musa alikuwa na haki ya kuchukua ujira. Ukiangalia katika riwaya Ibn Abi Shaiba yasema wale umma walipokuwa wakiwaonyesha wanyama wao maji katika kile kisima, pana jiwe la kufinika na kuondoa. Lile jiwe namna lilivyozito haliondoshwi ila na watu 40 wenye nguvu. Na walipomwona Nabii Musa yuaja waliliregesha. Na lakini Nabii Allah Musa akaliondoa peke yake akawaonyesha maji. Riwaya zingine zasema ilikuwa hakuna namna Nabii Musa kufika kwenye kisima, lazima asongane na watu, atumie nguvu mpaka afike. Na haya ni mambo ambayo yanamfanya mtu astahiki kulipwa. Lakini Nabii Allah Musa akaonesha murua wa kumsaidia mwanamke ambaye ni mhitaji na yuataka kusaidiwa. Sasa hapo ndiyo leo twaiangalia tabia katika tabia za Qur'an, nao sio tabia nyingine ila ni murua kwa wanawake. Yani Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yatufundisha ya kwamba tunapoona mwanamke sawasawa twamjua, sawasawa hatumjui, sawasawa ni wetu, sawasawa si wetu, Qur'ani yatutaka sisi kama Waislamu tupeleke murua kwa yule mwanamke. Murua maana yake tuoneshe ubinadamu kwake. Ana haja tumtekelezee haja zake, ana shida tumsaidie kutatua shida zake, kwa sababu Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu imekuja kutufundisha kwamba katika viumbe vitukufu katika ardhi hii ni wanawake. Wanawake wanahitajia kusaidiwa. Endapo wanahitajia kusaidiwa, basi wewe mwenyewe uwezo wa kuwasaidia wasaidie. Wanawake wanahitajia kuoneshwa murua, kuoneshwa utu. Mwanamke akihitajia kuoneshwa murua na wewe na una uwezo wa kumuonesha ubinadamu, muoneshe ubinadamu wako. Ndivyo Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inavyotufundisha leo katika kuziangalia hizi tabia za Qur'an. Na hivi ndivyo ilivyothubutu kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa akionesha murua wake kwa wanawake. Mwanamke mwenye haja, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa tayari kumsaidia mwanamke yule.
Mwanamke mwenye shida, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari kutatua shida za mwanamke huyo. Yasome haya katika ahadith, yasome haya katika sira nzima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utayaona yamejaa ndani yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu mwenye murua kwa wanawake. Tuiangalie hadithi ya al-Imam al-Bukhari aliyoipokea kutoka kwa Sayyidatuna Asma binti Abi Bakr as-Siddiq. Yeye mwenyewe Sayyidatuna Asma anaelezea, asema nilipoolewa mimi na Az-Zubair ibn al-Awwam. Yeye Asma alipoolewa asema nilimpata Zubair hana kitu, nilimpata Zubair ni maskini, nilimpata Zubair hana uwezo, anamiliki tu vitu vidogo. Nilimpata Zubair ana farasi, nikawa mimi ndio ninayemsaidia katika kumwangalilia farasi wake kama mke. Zubair ana shamba, nikawa mimi nina kazi na shamba liko mbali farsakh kadhaa, natembea mpaka kwenye shamba kwenda kufanya kazi. Asema niliolewa ikabidi nifanye kazi ambazo kabla sijawahi kuzifanya, zikiwemo kazi za kukanda maunga. Mpaka kuna wanawake katika wanawake wa Kiansar walikuwa wakija kunisaidia mimi kwa kazi zangu za nyumbani. Asema na walikuwa wanawake wa kweli, mashallah, wanawake wazuri waaminifu, wakija kunisaidia kwa sababu siziwezi zile kazi na sizijui na zimenilemea mimi mwanamke mmoja. Asema siku moja nimetoka zangu shamba, nimebeba mizigo mingi kichwani, mafurushi matita nimeyabeba, natembea naja mjini, njiani nikakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na watu. Angalia murua wa Mtume. Mtume alipomuona Sayyidatuna Asma, mtoto wa Sayyiduna Abu Bakr, yuko katika hali hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam kama hadithi inavyoelezea, akaanza kumwambia yule ngamia wake. Mtume akaanza kusema ikh ikh, na ikh ikh ni neno linalotumika katika kumweka ngamia chini kwa wale wafugaji, na si kila mmoja hutumia neno hilo, hutofautiana na zile lugha na zile sehemu. Pengine wa huku akitaka kumuinamisha ngamia ana namna zake yuwasema, lakini ikh ikh ni mojawapo wa namna za kumweka ngamia chini. Mtume akawa mwambia ngamia wake ikh ikh. Anasema Asma, Mtume amwambia ngamia hivyo, liyahmilani khalfahu, lengo lake atakanibebe mimi nyuma. Ameniona na mizigo mingi, natoka mbali, nimechoka, niko taaban. Mtume ikawa mteremsha ngamia, aonesha murua wake. Asma asema mimi mwenyewe nikahisi katika moyo kwamba Mtume ataka anibebe ni sawa, lakini mume wangu ni mtu ana wivu, Az-Zubair ibn al-Awwam, nisije nikapanda halafu mume wangu akaona wivu. Asema nikaukumbuka wivu wa mume wangu, na pia sikuweza kupanda sehemu yenye wanaume wengi. Basi mimi nikamwambia Mtume, ya Rasulullah, yani ahsanta shukran, yani hakupanda. Niliporudi nyumbani nikamuelezea mume wangu Az-Zubair ibn al-Awwam. Az-Zubair hapo akamjibu Sayyidatuna Asma akimwambia, wallahi kule kubebwa kwako na Mtume mimi kwangu ilikuwa ndio raha zaidi kuliko kukuona wewe mke wangu kila siku wabeba beba mizigo na kuileta hapa nyumbani. Yani kitendo cha wewe kubeba mizigo na kuileta hapa mimi chaniumiza zaidi basi kuliko hata wewe kubebwa katika ngamia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Singeumia katika moyo wangu kwa sababu umebebwa na kiumbe bora naye ni Mtume. Kinachoniumiza mimi ni hiyo mizigo unaoibeba mke wangu kila siku, mizigo inayokuumiza. Hebu angalia hii murua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayoionyesha. Bali riwayat zingine zaelezea kwamba baada ya hapo Sayyidatuna Asma aliona nyumbani kwake yapelekewa mtumishi wa kumsaidia kazi, na anayemleta mtumishi ni Sayyiduna Abu Bakar. Akajua mashallah, babangu amenihurumia, ameniletea mtumishi. Kumbe huyo mtumishi Mtume sallallahu alayhi wasallama alimpa yeye Sayyiduna Abu Bakar, akamwambia mpelekee mtoto wako Asma amsaidie kazi.
Kwa hiyo mpaka Mtume akampelekea na mtumishi wa kumsaidia kazi nyumbani, atakayemsaidia na kumpunguzia mizigo aliyokuwa akibeba. Hiyo yote imetoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ni murua ulioje wa bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio utaona murua ni kitu ambacho chaonesha utukufu wa nafsi. Yani mtu yoyote mwenye murua yaonesha namna gani ana an-nafsul abiya, ile nafsi ambayo ni nafsi mzuri, haikubali kumuona mwanamke yuadhalilika na ina uwezo wa kumsaidia ule mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nafsi hiyo. Mtume alikuwa na murua. Angalia hata ile siku alipokuja kutembelewa katika 10 la mwisho la Ramadhan, Mtume ameketi i'tikafu msikitini, akajatembelewa na mke wake Safiyatu bintu Huyayyin, amekuja kumtembelea Mtume msikitini. Kazungumza naye, wakazungumza. Alipomaliza mahitaji yake yuwaondoka na ni usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonesha murua, akamwambia sasa mimi nakuregesha nyumbani. Yani Mtume akaacha kuketi msikitini ambapo yuko katika itikafu, yuko katika ibada, kwa sababu ya kuonesha murua wake wa kwamba siwezi kumwacha mke wangu usiku peke yake. Na haya ni mambo ndugu zangu tofauti na sisi. Sisi twaweza kumwacha mwanamke aende mahala popote. Pengine mtu aweza kumwacha mkewe atoke safari ya hapa aelekee pengine Nairobi, atoke safari ya hapa aelekee pengine Malindi, aelekee Lamu, wala hana wasiwasi. Aweza kumwacha binti yake aende safari ya mbali, pengine ni binti yuenda masomoni, aende peke yake, kurudi arudi peke yake, wala hana wasiwasi. Yani moyo wake haumsuti, haoneshi ule ubinadamu, haoneshi ule utu wa kwamba huyu ni mwanamke ambaye ahitajia msaada, nitampeleka mimi, nitamregesha mimi, nitamtukua mimi, haya nitamfanyia mimi, yeye nimpumzishe. Mwanamke ni mfalme, mwanamke ni kiumbe cha kukirimiwa, na haya tumefundishwa na Qur'an na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Basi ndugu zangu, tukiwa tutaitizama mifano ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa hakika tutaiona ni mingi sana, lakini twende tuangalie kadhalika na mifano michache ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tumwangalieni Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq na tabia hii ya murua ambayo leo ndio tunaoizungumzia, kuwa na murua kwa wanawake. Katika kitabu cha Hayatu Sahaba metaja pale ndani kwamba Sayyiduna Umar radhiallahu anhu kulikuwa na nyumba, akaenda kumsaidia mama katika ile nyumba. Yuaenda katika ile nyumba, kuna mama mtu mzima pale ndani, anakwenda anampa msaada, huyu amsafishia nyumba, huyu amfanyia hili na hili, tekea maji. Riwaya yasema Sayyidina Umar kuna masiku na miezi ikawa kila akienda yakuta yale mambo anayoyafanya yeye yashafanywa na hakuna mtu. Nani anayafanya haya? Haya si humfanyia mimi huyu mama, humsaidia mimi kukidhi mahitaji yake. Nani anayafanya? Miezi kadhaa imepita, kila akienda yakuta yale mambo tayari yashatekelezwa. Akasema huyu mtu mpaka nimjue anayeyafanya haya mambo na mwenye kuyafanya ni mimi, na sio jukumu lake, ni murua tu wake yeye Saidina Umar. Basi anaelezea asema, basi siku moja nikajificha njiani, nataka nimuone nani huyu mtu. Nikichunguza nikijificha, nikamuona ni Sayyiduna Abi Bakr ni Siddiq amepita. Fap, huyu ndo wapi Sayyidina Abubakar? Na hapo Sayyidina Abubakar ndo khalifa. Abu Bakr ni Siddiq yuenda wapi? Sayyidina Umar akaanza kumfuata nyuma, akamuona amekwenda mpaka ingia katika ile nyumba, akayafanya yale ya msaada anayomfanyia yule mama, kisha akatoka. Sayyidina Umar hapo akamuuliza Sayyidina Abubakar, anta la amri, wewe ndio unakuja kuyafanya? Yani khalifatul muslimin, khalifatu rasulillah, amirul mu'minin, khalifa mzima, wewe waja hapa ndani kufagia nyumba, waja hapa ndani kuosha vyombo, Waja hapa ndani kumsafishia huyu mwanamke na kumwekea vizuri vitu vyake. Subhanallah, wewe Saidina Abubakar kama yuamwambia hayo ni mambo tufanye sisi. Lakini Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu yuwaonesha murua wake kwa yule mama, aona ghafla kumetokea mwingine mwenye kumuonyesha murua zaidi. Wewe wafikiri kama ni hawa viongozi wetu leo wanao uwezo wa kumkirimu mwanamke kwa namna hiyo, kumtumikia mwanamke bila ya kujali lawama ya mwenye kulaumu, na kumuonesha yule mwanamke utu, kumuonesha yule mwanamke ubinadamu? Ni wanawake wangapi leo ambao wapitia dhulma na mateso? Ni wanawake wangapi leo ambao wapitia manyanyaso, ilhali watu katika wanaume uwezo wa kuwafanyia ubinadamu wanao, lakini hata habari hawana? Ni wanawake wangapi? Basi anayemfanyia mwanamke ubinadamu, anayemfanyia murua mwanamke huyu, yuaingia katika zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunazozisoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa mkewe. Wa ana khairukum li ahli. Na si lazima mwanamke unayemfanyia wema, unayemfanyia murua awe mkeo. Khairukum li ahlihi manake yaingia kwamba ni yule ambaye ni yuwafanya wema kwa mwanamke, basi sawia awe ni mkeo na ndio bora zaidi mkeo, lakini akiwa ni mwingine pia ni uzuri ukimfanyia murua na wema mwanamke kama yule. Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambia katika hadithi nyingine, istausu bin nisai khaira, wanawake jamanini, tuwafanyieni mambo mazuri, tuwafanyieni mambo ya kheri, kwa sababu mwanamke ahitajia kuoneshwa murua na ubinadamu na sisi wanaume. Na ndio imethubutu katika hichi kitabu cha Hayatu Sahaba riwaya kwamba Sayyiduna Umar radhiallahu anhu siku moja yuwatembea na baadhi ya masahaba wa Mtumi na Waislamu kwa jumla. Katika kutembea nao, ghafla njiani kuna mwanamke akamsimamisha. Imra'atun istawqafat Umara, mwanamke akamsimamisha Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Subiri. Sayyidina Umar akasubiri. Yule mwanamke akaenda akazungumza na Sayyidina Umar radhiallahu anhu, na umma watu tele wamesimama kwa sababu mwanamke amemsimamisha Sayyidina Umar. Mpaka akimaliza, mmoja katika wale watu akamwambia Sayyidina Umar, watu wote hawa umewasimamisha kwa sababu ya mwanamke tu? Sayyidina Umar akamwambia yule bwana, waihak, wamjua ni mwanamke gani yule? Huyu ni mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliyasikia mashtaka yake min fawqi sab'i samawat, kutoka mbingu saba. Innaha Khawlatu bintu Thalaba, yule ni Khawla binti Thalaba ambaye Mwenyezi Mungu aliteremsha kwa sababu yake, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Mwenyezi Mungu aliteremsha sura nzima, Suratul Mujadila ama Suratul Mujadala, kwa sababu ya huyu mwanamke. Iweje leo mimi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alimsikia mwanamke na akateremsha ayat kwa sababu yake, leo hii mimi nikose muda wa kuweza kumsikiliza mwanamke ambaye alisikilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Basi ndugu zangu Waislamu, sifa ama tabia ya murua yatakikaniwa iwe ni tabia ya Muislamu, kwa sababu ndiyo tabia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na ndiyo tabia ambazo walikuwa nazo masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali anatuelezea Ummu Salama, anatuelezea Ummu Salama mke wa Abu Salama yaliyotokea wakati wa hijra. Asema mume wangu alipoamua kufanya hijra, kugura kutoka Makka aende Madina, na ashaniandalia kipando changu cha kuondokea nacho, alimchukua mtoto wetu akamnipa, nikawa ni naye mimi, tuondoka pamoja. Asema tulipoanza kutoka mji tu, ghafla watu katika kabila langu wakaja, wamwambia Abu Salama, wamwambia hadhihi nafsuka ghalabtana alaiha, Nafsi yako kukuzuia sisi tumeshindwa. Usiende Madina kwa Muhammad, tumeshindwa kukuzuia, sawa, nenda. Lakini huyu mke wako ambaye ni mtoto wetu sisi, ni familia yetu sisi, ni ukoo wetu, enda naye wapi? Wakamwambia, huyu mke utamuacha, nenda wewe, huyu wetu huzunguki naye Sheikh, huondoki naye. Asema basi ikawa maneno tena kutupiana maneno, mwisho akamchukua msichana wao kwamba huyu uguri naye utamwacha hapa hapa. Asema na watu katika kabila langu wakaudhika, wakawaambia wale kabila la mke wangu, basi ikiwa mumemchukua binti yenu mtoto na sisi hatumwachii, na sisi tutamchukua mtoto wa mtu wetu, yani wa kijana wetu ambaye ni Abu Salama. Basi asema wakaanza kuvutana mtoto. Hili kabila la mke limemshika mkono na kabila la mume limemshika mkono, anavutwa huku na huku. Wakamvuta mpaka mkono ukatoka mahala pake, yani mkono ukaumia kwa sababu kule kuvutwa huku na huku. Mwisho Abu Salama akamchukua yeye mtoto akaondoka. Ummu Salama akabakia amekosa mume, amekosa mtoto. Basi usiulize huzuni alizokuwa nazo kama namna anavyoelezea yeye mwenyewe. Asema niliishi na huzuni kila wakati, na keti na kulia, na keti na kulia, miezi ikapita. Siku hiyo mmoja katika jamaa zangu akawaambia jamaa zangu wote, jamaa, hamumsikitikii huyu mwanamke nyinyi? Mumemkosesha mume, mmemkosesha mtoto, basi faida iliyomweka huku ni ipi? Mwacheni mwenyewe afuate mumewe na mwanae. Asema jamaa zangu wote wakakubaliana kwa sauti moja, tumekuruhusu nenda kwa mume wako. Wakanipatia mnyama wa kusafiri naye, lakini nikawa niko peke yangu katika safari, naenda ni mimi mwanamke tu. Asema nikaianza safari, nikifika mahala nikakutana na bwana ambaye yule bwana alikuwa akinijua na si Muislamu huyo bwana, akiitwa Uthman ibn Talha ibni Abi Talha, ambaye baadaye aliwahi kuja kusilimu, lakini wakati huo bado hajasilimu. Huyu Uthman akamuuliza, waenda wapi peke yako? Akamwambia naelekea Madina. Peke yako? Amwambia peke yangu, ni mimi na huyu mnyama. Uthman ibn Talha akaiacha kazi alokuwa akifanya, akaacha shughuli alizokuwa akizifanya. Huyu ni mwanamke yuahitajia msaada, mimi ni lazima nivunje shughuli zangu nimsaidie, nimuoneshe ubinadamu. Anasema basi yeye Ummu Salama, wallahi sijawahi kuona mtu mwenye utu kumshinda huyu Uthman ibn Talha, sijawahi. Alikuwa huyu Uthman akitaka, yani nikiona tuondoka, atakiweka kile kipando tayari, ule ngamia amemteremsha, kisha ataondoka, atakwenda mbali. Mimi nitapanda katika ule ngamia, nitakiti vizuri, nitajitengeneza, nitamaliza. Nikimaliza kujitengeneza, ndiyo yeye aje amshike kamba ule ngamia, amuinue, yuatembea kwa maguu yeye, aanze kunipeleka, tuende tuende. Tukifika mahali tutaka tupumzike, humteremsha ule ngamia wangu mpaka chini, kisha yeye akaondoka. Mimi nikashuka, nikatafuta mahali nikaketi, akaja akamchukua ule ngamia akamuondosha, akamweka mahali pazuri. Ikifika wakati wa kuondoka, yuko huko, mimi niko huku, humleta ule ngamia akamuinamisha, mimi nikapanda na yeye ameshaondoka, akaketi kando. Nikishapanda nikijitengeneza, ndio huja tena. Safari yao ilikuwa namna hiyo. Akanipeleka mpaka tukafika majumba yale pale, akaniambia hapa tulipofika, mume wako yuko majumba yale pale, nenda utampata mume wako na watoto wako. Akashika njia yuarudi. Angalia ndugu yangu, huu murua ambao tumefundishwa na Qur'an, kumbe hata haufai kuwa wa Waislamu peke yake, umewahi kuwa wa hata kwa ambao sio Waislamu, kuwafanyia Waislamu. Kaif Muislamu kwa Muislamu? Ikiwa leo Ummu Salama yuwapata msaada kwa mtu ambaye si Muislamu, vipi ikiwa ni Muislamu usimpatie msaada mwanamke ambaye ni Muislamu, usimuoneshe murua mwanamke ambaye ni Muislamu? Basi ndugu yangu Muislamu, ukiangalia haya tuliyoyaeleza yote utaona kwamba ni yanaingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume alipotuambia innama bu'ithtu liutammima Makarima al-akhlaq. Mimi si jambo lingine, pana alqasru hapo, mimi si jambo lingine, nimekuja kutekeleza tabia tukufu tu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam maadam amekuja kutufundisha tabia tukufu, basi miongoni mwa tabia tukufu alizokuwa nazo yeye wakawa nazo masahaba na Qur'an imezithibitisha ni kuwa na murua kwa mwanamke, yani kuonesha ubinadamu kwa mwanamke ambaye ahitajia kusaidiwa, ambaye ahitajia kutumikiwa. Na hapa ndiyo twayakumbuka maneno ya yule shair, maneno mazuri aliposema, idha shtaka muslimun fil hindi arraqani wa in baka muslimun fi sini abkani. Idha shtaka muslimun fil hindi arraqani, Muislamu huko India huko akiwa yuwalalamika kuna mambo yanamsibu, wallahi huku mimi nakosa usingizi usiku kwa sababu kuna Muislamu mwenzangu kule kuna mambo yanamuumiza. Na ikiwa ni China kuna Muislamu yuwalia, wa in baka muslimun fi sin, ikiwa kuna Muislamu China huko yuwalia, huku mimi machozi hunitiririka kwa sababu ya machozi yanayomtiririka Muislamu aliyoko kule China. Angalia haya maneno, maana yake namna ya murua, yani machozi yanatoka, natamani ningekuwa na uwezo, ningekuwa na msaada niweze kumpelekea msaada kama ule. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa watu husaidiana, wanaume kwa wanaume husaidiana, wanadamu kwa wanadamu husaidiana, basi mwanamke ni haki zaidi ya kuoneshwa murua na ni haki zaidi ya kuoneshwa ubinadamu, hasa wakati ambao ahitajia msaada, wakati ambao ahitajia kuoneshwa murua na wewe. Na unapolifanya hilo, basi wewe uko katika kuzifanya na kuzishika tabia za Mtume, na ndio tabia ambazo Qur'an imezithibitisha. Ndugu zangu Waislamu, haya tuliyozungumza ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Basi mpaka hapa tutakoma. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.